Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa neema kubwa ambayo ameiachilia tena siku ya leo. Tumengoja kwa muda mrefu na Mungu ametupa neema. Leo tunaanza rasmi semina yetu kubwa ya wanawake. Ni semina ambayo Mungu ametupa kwa siku 5 ambazo tutajifunza maarifa, tutajifunza elimu ya Mungu, namna mwanamke anapaswa kuwa katika jamii, katika familia, katika kanisa, katika ndoa na katika maeneo mbalimbali. Tutaangalia mwanamke ni nani katika Biblia inamzungumza mwanamke ni nani na mwanamke ni nani ndani ya familia, na pia mwanamke ni nani ndani ya kanisa, na pia mwanamke ni nani ndani ya jamii. Ikiwa basi leo ni siku yetu ya kwanza, na mimi nitaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya muda huu na nafasi hii ambayo Mungu ametupa ya kuweza kujifunza hichi ambacho Mungu ametupa kujifunza, haswa kwa wewe mwanamke unayenisikiliza na kunitazama, ili ukapate kupokea kile ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wangu kwa siku ya kwanza. Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya huduma hii. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu na damu ya Yesu, Mfalme wa amani, ninakushukuru, ninasema asante kwa neema kubwa ambayo umeiachilia kwangu, e Bwana, kwa siku hii ya leo. Asante kwa neema hii, e Mungu, ya kunipa kusimama kwenye madhabahu yako kwa ajili ya neno lako na kwa ajili ya semina hii kubwa ya wanawake, e Bwana. Baba, tunasogea mikononi mwako, tunaomba Mungu kapate kudhihirisha uweza wako na nguvu zako Baba katika semina hii, e Bwana. Mungu kapate kututangulia na ukapate kutusaidia na kutuwezesha na kutufanikisha, e Bwana. Katika semina hii, e Bwana, kila mwanamke atakayesikia, atakayepokea, atakayesikia, e Bwana, atakayefuatilia semina hii, e Bwana Yesu, ukamjalie kupokea neema kutoka kwako na mafunuo na mafundisho, e Bwana, akapokea elimu, e Mungu, na maarifa kutoka kwako kupitia semina hii katika jina la Yesu Kristo. Watoto wako wajifunze yale ambayo Mungu umekusudia kusema na wao, yale ambayo Mungu umekusudia kuzungumza na wao katika jina la Yesu. Naiweka semina hii wakfu mikononi mwako siku hii ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne pamoja na siku ya mwisho ya tano. Mungu kajitwalie sifa na utukufu katika siku zote hizi tano, na Baba ukaonekane peke yako na kujidhihirisha na kujifunua peke yako, e Bwana. Ni katika jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo Mfalme, Mungu wetu na Baba yetu, nimeomba na kuamini na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Somo ambalo tutatembea nalo katika semina hii kwa siku hizi tano ambazo Mungu ametupa, somo letu linasema nafasi ya mwanamke ndani ya familia na kanisa. Nafasi ya mwanamke ndani ya familia na kanisa. Somo ambalo tutakuwa nalo kwa siku 5 katika semina hii ya wanawake inasema nafasi ya mwanamke ndani ya familia na kanisa. Sasa tunapoanza semina hii na tunapoanza kujifunza, jambo la kwanza nataka uelewe, tunapomzungumzia mwanamke, mwanamke ni nani? Katika Biblia mwanamke ni nani? Na mwanamke ana umuhimu gani katika familia? Ana umuhimu gani katika kanisa? Tunapomzungumzia mwanamke, jambo la kwanza nataka uelewe kwamba mwanamke amegawanyika katika makundi manne tofauti. Mwanamke amegawanyika katika makundi manne tofauti. Kundi la kwanza, mwanamke ni binti. Hilo ni kundi la kwanza kabisa la mwanamke. Kundi la kwanza, mwanamke ni binti. Lakini kundi la pili, mwanamke ni msichana. Kundi la pili, mwanamke ni msichana. Kundi la tatu, mwanamke ni mke. Mwanamke ni mke. Hilo ni kundi la tatu la mwanamke. Mwanamke ni mke. Lakini kundi la mwisho la nne, mwanamke pia ni mama. Hayo ni makundi manne tofauti ya mwanamke. Kwa tunapomzungumzia mwanamke, lazima ufahamu makundi ya mwanamke ambaye yupo, aidha ni binti yako au ni msichana wako au ni mke wako au ni mama. Huyo ni mwanamke, lakini amegawanyika katika makundi mbalimbali. Sasa tunapoangalia kundi la kwanza la mwanamke ambaye ni binti, tunapomzungumzia binti, mwanamke kama binti, mwanamke kama binti, maana yake binti ni mtoto wa kike. Mwanamke kama binti ni mtoto wa kike. Huyu tunamweka kwenye makundi ya watoto. Huyu mwanamke ambaye ni binti tunamweka kwenye makundi ya watoto wa kike ambao bado kabisa hawajafahamu, hawajaelewa mambo ya maisha na dunia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huyu mwanamke ambaye ni binti tunamweka kwenye kundi la watoto. Lakini kundi la pili la mwanamke ni kundi la msichana. Huyu msichana au huyu mwanamke ambaye ni msichana tunamweka kwenye kundi la wale ambao tayari wamekwisha kubalea au tunasema wamekwisha kuvunja ungo, ndio inakuwa rahisi kusikika. Huyu mwanamke tunamweka kwenye kundi hilo kwamba tayari amekwisha kuvunja ungo au amekwisha kupevuka, tayari kuna mambo fulani ameshaanza kuyajua, ameshaanza kuyaona, ameshaanza kuyasikia, ameshaanza kuyafahamu, ameshaanza kuyahisi. Tayari huyu mwanamke ambaye ni msichana tunamweka kwenye kundi la wale ambao wamekwisha kupevuka. Lakini kundi la tatu, mwanamke kama mke, huyu anakaa kwenye kundi la wale walioolewa ambao wanaishi kwenye familia, wanaishi kwenye ndoa, wako na waona wenzi wa kwao. Huyu mwanamke ambaye ni mke tunamweka kwenye hilo kundi, wale walioolewa, wale ambao wako kwenye mahusiano na mume wake, hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kundi la mwisho la nne ni mwanamke ambaye ni mama. Huyu sasa tunamweka kwenye kundi la wazazi. Ni mzazi huyu, ni mlezi, analea familia, analea, ana majukumu, analea kile ambacho analea. Kwa hiyo tunamweka kwenye hilo kundi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu mwanamke katika makundi hayo manne tunataka tuangalie sasa huyu mwanamke ambaye tumemuona katika hayo makundi manne, tunataka tuangalie nafasi alionayo huyu mwanamke ambaye tumwangalie katika makundi hayo manne, tunataka tumwangalie katika nafasi alionayo ndani ya jamii au familia au ndani ya kanisa. Huyu mwanamke ambaye tumemwangalia katika makundi manne, binti, msichana, mke na mama. Huyu mwanamke nafasi alionayo katika familia na katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tuangalie kwenye nafasi ya kwanza, tumwangalie mwanamke katika ngazi ya familia. Nafasi ya mwanamke, tuangalie kwanza nafasi ya mwanamke alionayo ndani ya familia yake. Nafasi ya mwanamke alionayo ndani ya familia yake. Nisaidie kufungua na mimi kile kitabu cha Mithali, ile sura ya 14, kitabu cha Mithali ile sura ya 14 na mstari wa kwanza. Kitabu kile cha Mithali ile sura ya 14, samahani, Mithali sura ya 14 mstari ule wa kwanza. Kitabu cha Mithali ile sura ya 14 na mstari wa kwanza, Biblia inasema kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake. Mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa nini? Nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Sasa nataka tukaangalie nafasi ya mwanamke katika ngazi ya familia. Andika kama unaandika. Mwanamke nafasi aliyopewa ndani ya familia au kazi ya mwanamke ndani ya familia, mwanamke ni mjenzi na mbomoaji wa familia. Andika tu kama unaandika, na kama unanisikiliza, nisikilize kile ninachokwambia. Nafasi ya kwanza ya mwanamke katika familia, mwanamke amepewa nafasi ya kuwa mjenzi wa familia au mbomoaji wa familia. Mwanamke amepewa nafasi mbili kwenye familia. Nafasi ya kwanza nafasi aliyopewa nafasi ya kuwa mjenzi kwenye wa familia au kuwa mbomoaji wa familia. Biblia inasema kila mwanamke aliye na hekima hujenga, maanake huyu mwanamke ni mjenzi wa familia. Lakini mwanamke aliye mpumbavu huibomoa, maanake huyu naye ni mbomoaji, ni mbomoaji wa nyumba, ni mbomoaji wa familia. Sasa maandiko yanazungumza, yanasema mwanamke anaweza kuijenga familia. Nafasi ambayo mwanamke anayo Mwanamke yoyote yule, Biblia inasema kila mwanamke, haijachagua kwamba lazima wawe wake za wachungaji, wake za wainjilisti, wake za maaskofu, au lazima awe mwanamke fulani amesoma, au lazima awe mwanamke awe mbunge, awe rais, au lazima awe mwanamke awe daktari, awe nani. Hapana, maandiko yamesema kila mwanamke, mwanamke yoyote yule, hata kama ni binti ni mwanamke, hata kama bado ni msichana, huyo pia ni mwanamke. Maandiko yanasema huyu mwanamke ambaye ni binti, ni msichana, ni mke, ni mama, katika makundi hayo yote manne, huyu mwanamke kwa hekima aliyonayo anaweza kuijenga familia. Lakini pia huyu mwanamke ambaye ni binti, ni msichana, ni mama, lakini pia ni mke, huyu mwanamke kwa upumbavu alionao anaweza kuibomoa familia. Biblia imeeleza vizuri kabisa na imesema mwanamke aliye na kitu fulani, aliye na kitu fulani, na huyu mwanamke aliye na kitu fulani, huyu anaweza kujenga, huyu anaweza kubomoa. Sasa nisikilize hapa, Biblia imezungumza kuhusu wanawake wawili kwenye haya maandiko. Mwanamke wa kwanza ni yule mwanamke mbomoaji, mjengaji. Huyu ni mwanamke wa kwanza ambaye maandiko yamesema kwamba huyu mwanamke anaitwa mjengaji wa nyumba, mjengaji wa familia, mjengaji wa msingi wa familia, msingi wa nyumba. Huyu mwanamke anasema, Biblia inasema huyu mwanamke kinachomsaidia kuweza kuijenga familia yake, kuweza kujenga nyumba yake na kuimarisha na kuifanya familia ikawa bora, ikawa nzuri. Biblia inasema mwanamke, kila mwanamke aliye na hekima huijenga. Maana yake ili mwanamke aweze kuwa mjenzi mzuri wa familia, ili mwanamke aweze kuwa mjenzi mzuri wa nyumba, lazima sana huyo mwanamke awe na kitu kinachoitwa hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema hekima. Sema tena hekima. Sasa ili mwanamke yoyote, maana kuna wanawake wa aina mbili kwenye haya maandiko, mwanamke mjenzi anayeweza kujenga, lakini pia na mwanamke ambaye anaweza kubomoa. Sasa ili uweze kuwa mwanamke mjenzi mzuri wa kujenga familia yako, ni lazima ujue kutafuta hekima ya kimungu kuijenga hiyo familia. Na ninapozungumza kwa habari ya kujenga familia, sikuzungumzii wewe mjenzi kama mama, sikuzungumzii kwa mama peke yake ndio anaweza kujenga familia, hapana. Wala sizungumzi kwamba mke ambaye umeolewa ndio unaweza kujenga familia, hapana. Hata binti anaweza kujenga familia, hata msichana mdogo anaweza kujenga familia. Hekima ya Mungu ikiwa ndani yake, hekima ya Mungu ikiwa juu yake, anaweza kujenga familia. Kama mnamkumbuka yule binti, Biblia imesema alikuwa dada yake Musa. Maandiko yamezungumza sana. Yule binti alikuwa na hekima na ujasiri mkubwa sana, akamsaidia kaka yake Musa, mdogo wake Musa, ambaye aliwekwa kwenye kile kisafina. Alivyowekwa kwenye kile kisafina, alimsaidia mdogo wake Musa mpaka akapata mama yake wa kumnyonyesha. Kwa sababu gani? Akati Biblia inasema hivi kwamba Musa alipopatikana na yule ndugu yake Farao, Biblia inasema akatafuta mwanamke ili aweze kumnyonyesha. Yule binti mdogo kabisa ambaye alikuwa dada yake Musa akatokea pale akasema, ninamfahamu mwanamke wa Kiebrania anayeweza kumnyonyesha mtoto wako. Ile ni hekima ilimsaidia Musa akaweza kunyonyeshwa na mama yake mzazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama pia mnakumbuka kwenye Biblia yule binti mdogo aliyekuwa mfanyakazi wa Naamani, alikuwa mfanya binti wa kazi, alimsaidia Naamani kwa kumpa maarifa kwamba kuna mtumishi yuko Israel kule anaitwa Elisha, anaweza kukusaidia ukapona ugonjwa. Ile ni hekima, alijenga familia kwa hekima. Kwa hiyo tunapomzungumzia mwanamke ndani ya familia, tunamzungumza mwanamke kama mjenzi. Haleluya, watu wa Bwana. Haleluya, wanawake mnaonisikiliza. Kwa tunapokuzungumzia wewe dada, tunapokuzungumzia wewe mama, tunapokuzungumzia wewe mke wa huyo baba hapo, tunapokuzungumzia wewe kama mwanamke, tunakuzungumzia kwenye eneo la kwanza kama mjenzi wa kujenga familia yako, wa kujenga nyumba yako, wa kujenga jamii yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini eneo la pili ambalo pia Biblia imezungumza, maandiko yanaeleza kwamba mwanamke Fulani aliye na kitu fulani anaweza kuibomoa nyumba yako. Kwa wakati mwingine au kwa upande mwingine, mwanamke huyo huyo ambaye ni mjenzi, Biblia imemtaja kwamba anaweza kuijenga familia. Maandiko anasema pia mwanamke huyo huyo pia anaweza kuibomoa, kuiharibu nyumba yake, kuibomoa familia yake. Mwanamke huyo huyo kwa upumbavu tu anaweza kufanya mambo ya ajabu, familia ikasambaratika, jamii ikasambaratika, vitu vya nyumba vikafa, mambo yakaenda mrama kabisa, watoto wakaenda kule, mume akaenda kule, familia ikagawanyika, kila kitu kikaharibika. Kwa nini? Kuna mwanamke ambaye Biblia imemtaja ni mpumbavu, ambaye ametumia upumbavu wake kuiharibu familia. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Sasa nazungumza na mwanamke hapa ambaye Mungu anakutazama wewe kama mjenzi wa familia, lakini Mungu pia anakutazama kama mbomoaji wa familia. Kwenye hili eneo nataka unielewe hapa. Biblia imeeleza kuhusu hekima, lakini pia imeeleza kuhusu upumbavu. Inapozungumza kuhusu hekima na upumbavu, hizi ni silaha ambazo zinaweza kutumika, ambazo zipo kwa mwanamke, zinaweza kuwepo kwa mwanamke au zisiwepo kwa mwanamke. Na pia hizi silaha, hekima na upumbavu, zinaweza kumfanya mwanamke akajenga familia au pia akabomoa familia ya kwake. Unisikilize hapa nachokwambia. Mwanamke yoyote anaweza kujenga familia yake, lakini Biblia imesema kila mwanamke anaweza kujenga familia yake. Kila mwanamke anaweza pia kuibomoa familia yake. It depends ni silaha gani unatumia. Either unatumia upumbavu au unatumia hekima. Na hizo silaha ni silaha ambazo zinaweza kukusaidia wewe kujenga familia yako au pia kukusaidia pia kuibomoa hiyo familia. Sasa unisikilize, familia yote ili iwe familia kwa namna itakavyokuwa inategemea sana ujenzi wa mwanamke au ubomoaji wa mwanamke. Familia yoyote ili iweze kuwa familia, it depends na yao inategemea sana mwanamke wa kwanza amefanya kitu gani au mwanamke wa pili amefanya kitu gani. Kwa sababu maandiko anasema mwanamke wa kwanza ni mwanamke aliye na hekima, huyu anajenga, lakini mwanamke wa pili mwanamke aliye mpumbavu, huyu anabomoa. Kwa tunapoiona familia yako mpendwa iko katika hali iliyo nayo, hatulaumu aliyoharibika kwenye familia, tunamlaumu yule mjenzi au mbomoaji wa familia. Kwa hiyo familia tunayoiona inategemea ujenzi ambao umejengwa kwenye hiyo familia na huyo mama, huyo dada, huyo binti, huyo msichana au huyo mke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo familia ili uweze kufanya jambo ambalo familia inahitaji kufanya, familia yoyote inahitaji sana ujenzi wa mwanamke au ubomoaji wa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikupe andiko moja hapa uweze kunielewa. Kitabu kile cha Mithali ile sura ya 10, tusome pale ule mstari mchache kutoka mstari ule wa kwanza. Kitabu cha Mithali ile sura ya 10 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: mwana mwenye hekima, nisikilize mpendwa, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Akati ninasoma huu mstari nilijiuliza haya maswali na nikatamani nikufunulie na wewe, nikupe na wewe kama challenge kidogo kwenye ufahamu wako. Kwa nini Biblia iseme hichi kitu hapa ya kwamba huyu mtoto ambaye ni Biblia inasema mwana mwenye hekima humfurahisha babaye. Huyu mtoto mwenye hekima, huyu mtoto mwenye tabia nzuri, huyu mtoto mwenye uelewa, mwenye akili, kwa nini huyu mtoto amfurahishe babaye peke yake? Kwa nini huyu mtoto mwenye hekima, huyu mtoto mwenye bidii, huyu mtoto mwenye juhudi, huyu mtoto mwenye akili, huyu mtoto mwenye uelewa, huyu mtoto mzuri mwenye tabia nzuri, kwa nini huyu mtoto amfurahishe baba yake peke yake? Kwa nini asimfurahishe na mamaye? Kwa nini Biblia iseme ya kwamba huyu mtoto mwenye tabia nzuri, mwenye hekima ni furaha kwa babaye? Kwa nini huyu mtoto asiwe furaha kwa mamaye? Na cheki, Biblia inasema hivi, bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Hebu cheki, mama anatwikwa majukumu ya upumbavu wa mwanaye, mama anatwikwa mzigo wa upumbavu wa mamaye. Kwa nini Biblia isiseme ya kwamba mwana mpumbavu ni mzigo kwa babaye na ni mzigo kwa mamaye? Na kwa nini Biblia isiseme bali mwana mwenye hekima anamfurahisha babaye na anamfurahisha mamaye? Kwa nini mwana mwenye hekima, mwenye tabia nzuri, mwenye akili, mwenye pesa amfurahishe babaye peke yake? Kwa nini na mamaye asifurahi? Na kwa nini mtoto mpumbavu, mtoto mlevi, mtoto mwizi, mwenye tabia mbaya, kwa nini awe mzigo kwa mamaye peke yake? Unisikilize hapa mama, unanisikiliza dada, unanisikiliza binti, unanisikiliza msichana, unanisikiliza, nisikilize nachokwambia hapa. Biblia imeeleza vizuri kabisa ya kwamba mwana yoyote mwenye hekima, mwenye uelewa, aliye mzuri na tabia nzuri, kwa nini amfurahishe babaye peke yake? Ni kwa sababu moja tu. Mwanamke kama mwanamke ana nafasi ya kuwa mjenzi wa kwenye familia. Maana yake nini? Mwanamke anapomjenga mtoto, anapomjenga mwanaume au anapomjenga binti wa kike, yaani wewe kama mama, ngoja niseme kwa lugha hii uweze kunielewa. Wewe kama mama, namna unavyo walea watoto wako, namna unavyowafundisha watoto wako. Ngoja nizungumze ile lugha nyingine hapa. Wewe kama dada wa familia, namna unavyowafundisha wadogo zako, unavyowatreat wadogo zako, hata kama ni kaka zako, namna unavyowaelekeza, namna unavyokaa nao, namna unavyoishi nao, malezi na unayoyaachilia, ujuzi na kila kitu ambacho unakifanya. Sasa unisikilize hapa, kwa nini furaha irudi kwa baba na kwa nini mwanamke asihusishwe kwenye furaha ya hekima ya mtoto wa kiume? Ni kwa sababu gani? Hiyo hekima ya mtoto wa kiume haijatoka kwa baba. Hiyo hekima ya mtoto wa kiume ambayo ni furaha kwa baba imetoka kwa mama ambaye ni mjenzi. Kwa hiyo mama hana haja ya kufurahia hiyo hekima, hiyo tabia nzuri, mienendo mizuri, hana haja ya kufurahia akili ya mtoto, mafanikio ya mtoto, hana haja. Kwa sababu gani? Yeye ndiye aliyemjenga mtoto, aliyemjenga huyo mtu akawa hivyo alivyo. Yeye ndiye aliyekuwa msaada kwa kaka zake, kwa wakubwa zake, kwa wadogo zake, kwa watoto wake, kwa familia yake. Yeye ndiye aliyekuwa Bennett, yeye ndiye aliyekuwa mjenzi wa kujenga hayo mafanikio kwa hao ambao wanaonekana wanafurahisha wakina baba. Kwa hiyo hakuna namna yeye anashangaa akiona leo huyu amefanikiwa, hashangai. Kwa sababu gani? Yeye ndiye aliyekuwa mjenzi, hiyo mbegu yeye ndo alikuwa anapanda, yeye ndo aliyekuwa anafundisha, yeye ndo alikuwa anaelekeza, yeye ndo alikuwa ndo control, ndo mwalimu, ndo kila kitu. Kwa hiyo hana haja baba, kwa sababu yeye sio mjenzi, yeye si hana karama ya kufundisha, hana karama ya kujenga, lazima atashangaa, imewezekanaje huyu mwanangu akawa hivi? Imewezekanaje huyu kijana akawa hivi? Kwa sababu yeye baba sio mjenzi, mwanaume sio mjenzi. Mwanamke ndo amepewa kitu cha kujenga, wanaume hawajapewa kitu cha kujenga. Ndio maana baba lazima atashangaa kwamba hichi kitu kimejengekaje ndani ya huyu kijana, kimejengekaje ndani ya huyu mtu, anashangaa. Kwa hiyo kule kushangaa kunampelekea kufurahishwa yule mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Na Biblia inasema hivi, bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Ni sahihi kabisa. Mtoto anapokuwa mwizi, anapokuwa tapeli, anapokuwa mlevi, mzigo tunawaachia kina mama. Kwa sababu gani? Mama, wewe ndiye uliyejenga. Mwanamke, wewe ndiye uliyejenga huyo mtoto. Namna mtoto ameharibika, wewe mwanamke ndo tunakulaumu, kwa sababu baba hajengi, mwanaume hajengi, mwanaume hajengi, ila mwanaume kazi yake yeye Kubwa ni kukakaa tu na kuongea. Yeye analeta tu vyakula na vitu fulani fulani hapo basi. Hiyo ndio kazi ya mwanaume. Osha tu mambo tu kidogo yanaenda tu, amejenga nyumba na vitu kama hivyo. Lakini ujenzi wa familia ni mwanamke. Kwa hiyo hata kama ni kaka yako anaharibika, wewe dada ambao kwenye familia tunakulaumu wewe, mzigo ni wa kwako. Hata kama ni wadogo zako wameharibika, wameenda kwenye kamari, kwenye vitu gani, wewe dada ndo tunaye kulaumu, kwa sababu wewe ndo ungetakiwa uwajenge wadogo zako, wewe ndo ungetakiwa ujenge kaka zako, wewe ndo ungetakiwa umjenge huyo mume wako, wewe ndo ungetakiwa ujenge watoto wako. Kwa tunapoona mambo yameharibika ni kwa sababu wewe mwanamke ukusimama kwenye nafasi yako kama mjenzi ukajenga nyumba yako, ila ulisimama kwenye nafasi ya kuwa mwanamke mpumbavu ukabomoa. Kwa hiyo Biblia inaposema mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye, ni sahihi kabisa, kwa sababu mwanamke ni mjenzi. Wewe ndio unayejenga msingi mzuri kwenye familia, wewe ndio unayejenga heshima, maendeleo, unayejenga kila kitu kwenye familia. Wewe mwanamke umepewa kujenga, haujapewa vitu vingine. Umepewa kujenga familia, umepewa kuisimamisha familia, umepewa kuimarisha familia, umepewa kuifanya familia istawi, umepewa kuifanya familia izidi ikue. Lakini wakati mwingine pia, kwa upande mwingine, mwanamke pia umepewa kuvunja familia, kuharibu familia, kutenganisha familia, kubomoa familia, kuharibu familia. Mwanamke pia umepewa. Kwa hiyo inategemea sana wewe mwanamke utasimama kwenye nafasi ipi. Aidha usimame kwenye nafasi ya mwanamke wa kwanza au usimame kwenye nafasi ya mwanamke wa pili. Lakini mimi nakuombea kwa Bwana katika semina hii, Mungu akupe neema katika jina la Yesu, ukasimame katika nafasi ya mwanamke wa kwanza, kwa sababu mwanamke wa kwanza ni mwanamke aliye na hekima, na huyu mwanamke ni mwanamke anayejenga familia na sio kubomoa. Na mimi nakuombea wewe mwanamke unayenisikiliza, uwe ni binti, uwe ni msichana, uwe ni mke, uwe ni mama, ukakae kuwa mwanamke mwenye hekima na ukawe mjenzi wa familia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakuombea katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ukawe mjenzi wa familia yako, ukawe mjenzi wa jamii yako, ukawe mjenzi wa nyumba yako katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna upumbavu wowote ambao umewekwa na adui kwa namna yote ulioweka, tutaomba kwenye semina hii Mungu akaondoe huo upumbavu ndani yako na akaondoe maroho ya kuzimu na kitu chochote kilichopandwa na adui kwako wewe mwanamke unayenisikiliza, ili adui asikutumie mwanamke kuibomoa hiyo familia, kuibomoa hiyo ndoa, kuibomoa hiyo nyumba, kuibomoa jamii yako. Tutakuombea kwenye semina hii ili Mungu akusaidie, hekima ya kimungu ikutawale na iwe juu yako, ukawe mjenzi mzuri na mkubwa wa nyumba yako katika jina la Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kwa siku ya kwanza ambaye ametupa neema hii na ametupa hichi kibali. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu. Tutaendelea tena wakati mwingine, siku ya kesho tutaiachilia tena video hii wakati wa siku ya kesho, ili uzidi kujifunza yale ambayo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu katika semina hii ya wanawake. Kumbuka kichwa chetu kinasema nafasi ya mwanamke katika familia na katika kanisa. Mwanamke unayenisikiliza leo, tumeangalia nafasi ya kwanza. Wewe ni mjenzi wa familia, lakini wewe pia ni mbomoaji wa familia. Lakini mimi ninakuombea kwa Bwana Mungu akupe neema ukawe mjenzi wa familia katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Nikuombe unaposikiliza semina hii kwa kutumia njia hiyo ya YouTube, naomba linki hiyo watumie watu wengine. Tuma tu kwenye magrupu ya familia, tuma kwenye magrupu ya kazini, watumie magrupu ya wanawake, wakina mama mnajijua na umoja wenu, wakina mama jeshi kubwa. Tuma kwenye magrupu ili wakina mama wajifunze, ili wakina mama wanawake mbalimbali katika maeneo mbalimbali wapate elimu na maarifa haya ambayo Mungu ameweka ndani ya mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Nikuombe usiache kusubscribe channel yetu hii, Ya Mwalimu Given Msuya, usiache kusubscribe, lakini pia usiache kuweka comment, kulike, kushare, lakini pia kutuombea kwa ajili ya kazi hii ya Mungu. Mungu akubariki sana na tunakuombea. Ninaomba nimshukuru Mungu. Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa sababu ya siku ya kwanza ya semina hii. Asante kwa ajili ya muda huu ambao umetupa kusikia neno lako. Asante kwa wasaa huu ambao Mungu umempa mtoto wako huyo, binti wako huyo, msichana huyo, mama huyo na mke huyo, e Bwana, ili akajifunze kutoka kwako katika maarifa hayo, e Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya siku ya kwanza. Asante kwa kunitumia kama mtumishi wako katika madhabahu hii. Asante kwa muda na wakati. Asante kwa yote, Jehova Nisi. Baba, tunajiweka wakfu kwako kwa damu ya Yesu na jina la Yesu Kristo. Tunaomba tusaidie, e Bwana, tupe neema, e Mungu, tupe neema e Bwana, ili Mungu tukajifunze kutoka kwako, ili Mungu tukafanye yaliyo mapenzi na yaliyo makusudi yako e Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, nimeomba na ninakushukuru, amen. Jambo la mwisho ni kuombe mtu wa Mungu, kazi hii ambayo tunaifanya, Mungu ametuitia, ni kazi ambayo ina gharama kidogo. Kuombe tu unaweza kutusapoti kwa njia yoyote ile, kwa kutushika mkono na kwa kuifanya kazi hii ya Mungu iweze kwenda mbele. Tutaweka namba ya sadaka hapo chini. Ukisikia amani ndani yako, kutushika mkono, kutuwezesha kwa namna yoyote ile, ili kazi hii ya Mungu iweze kwenda mbele. Tuna mipango kufanya makongamano kama hivi, tunafanya semina, tuna mpango kufanya mambo mbalimbali. Unaweza ukatusaidia, gharama ni kubwa, unaweza ukatusaidia ukatushika mkono kwa namba zifuatazo, utaziona kwenye skrini hapo, lakini kwa wale ambao wanasikiliza nitakutajia tu ili iwe rahisi kwako. Namba ambayo utaituma sadaka yako ni namba ya Airtel Money 0685086663. Nitarudia 0685086663. Lakini kwa wale wanaotumia Tigo Pesa au wanasema kwa lugha nyingine Yas by Mixx, Tigo Pesa ni 0717225975, 0717225975. Namba zote hizo majina yatakuja Given Msuya. Mungu akubariki sana, Mungu akulinde na akutunze mpaka wakati mwingine. Amen.